Na kwa sababu ya kuilea idara hii, kwa sababu idara iko chini ya baba zetu. Tunapoona haya, tunajua ni kwa ajili ya kazi yenu njema na wito wenu ambao Bwana aliwaitia. Kwa Baba, tunashukuru sana. Asante hata kwa neno zuri. Nakumbuka nilitamka hapa nikasema uwezo tunao ni ule uwezo tuliovikwa na Bwana. Huo ndio tulionao, sio kwa nguvu zetu, ni kwa uwezo wake Bwana. Kwa hiyo tunashukuru kwa neno zuri. Kwa hiyo nichukue nafasi pia kumshukuru kiongozi wangu wa kanda ya kati. Nimefurahi sana kumkuta hapa Mama Elia. Mama, ninakupenda, Mungu akubariki. Asante kwa uwepo wako hapa. Nimefurahi sana kukukuta hapa. Kwa tena Dodoma. Kwa hiyo ni jambo la sifa kwa Bwana. Lakini niwashukuru viongozi wangu wa jimbo, asanteni kwa kunialika na kwa kukubali mwaka huu niwe kwenye kambi hili. Asante sana. Lakini asante mama wachungaji, ninawapenda. Jana nilitamani niingie, lakini wakati nakuja nimefika mahala fulani, nina tabia nimejiwekea ya kumsikiliza Bwana anachokitaka. Unaweza kuwa umejiandaa na masomo yako vizuri, lakini ukashangaa Mungu akawa na kila anachokitaka yeye. Sasa Bwana alianza kunisemesha wakati nakuja nikiwa katikati humo. Sasa ikabidi tu nitulie, nisikie, nipokee maelekezo ili nikuletee kitu ambacho kimetoka kwa Bwana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wanawake wote nimefurahi sana kuwaona. Mungu awabariki sana. Amen. Baada ya kusema hayo, naruhusiwa kushuka huko. Mwenyeji hawapo. Mpaka nikawa namwambia Mungu, wewe ni Mungu wa hali ya hewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana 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 sana, lakini naamini sauti yangu zinasikika tu vizuri. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakwenda kujifunza somo hili, wajibu wa mwanajeshi. Wajibu wa mwanajeshi. Wajibu wa mwanajeshi. Mwambie mwenzako wajibu wa mwanajeshi. Mshike mkono, mwambie wajibu wa mwanajeshi. Salimiana kweli na aliye jirani yako? Mmesalimiana? Wangapi wamesalimiana? Unamjua uliyekaa naye kushoto na kulia? Au kwa sababu mmetoka wote kanisa moja? Wangapi wamekaa wote wametoka kanisa moja? Inua mkono. Naomba mtawanyike. Changanyikana na wengine. Yaani unakaa na mbea yule yule wote, hakuna kitu cha namna hii. Changanyikana, kaa na mwingine. Kama ni Wasongea, kaa na wa Iringa, kama ni wa Iringa, hivyo. Sisi ni ndugu. Sisi ni watoto wa baba mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Roho Mtakatifu mmoja. Amen. Wajibu wa mwanajeshi. Fungua andiko la Zaburi 68. Tuanze na andiko hilo nipate msomaji, naomba. Zaburi 68 mstari wa 11 na wa 12. Katibu, nakuomba kidogo.
Zaburi 68 mstari wa 11 na wa 12, nao unasema, Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Wafalme wa majeshi wanakimbia, wanakimbia, na mwanamke akaaye nyumbani agawa nyara. Amen.
Bwana anafanya nini? Analitoa neno. Wanawake wengine hawajafika. Wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Hebu Sema mimi ni mwanajeshi. Bwana analitoa neno. Naomba nimshukuru Mungu. Baba, asante kwa neno hili ambalo tayari limeombewa. Lakini ninachotamka ni kukushukuru kwa neema ambayo Mungu umenipa, maana tangu dunia kuumbwa sijawahi kusimama hapa. Nakushukuru kwa sababu utatuhudumia wewe. Nakushukuru kwa kila mwanamke kwa kufungua masikio ya ndani. Nakushukuru kwa kufungua fahamu. Nakushukuru kwa sababu ya kutupa neema kuifahamu kweli. Na hiyo kweli Bwana inakwenda kutuweka huru. Sifa na utukufu ninakupa wewe katika jina la Yesu, amen. Bwana analitoa neno lake. Wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Hapa ndipo Mungu anaunda jeshi la wanawake. Ukisoma ule mstari wa 12 unasema, mwanamke akaae ofisini, akaae madukani, akaae nyumbani, anafanya nini? Yupo nyumbani lakini anagawa nyara. Hiyo ni moja. Lakini pia wafalme wa majeshi wanafanyaje? Wanafanyaje? Wanamkimbia nani? Jamani, naomba twende pamoja. Bwana, ni kama hamnielewi, utanielewa tu. Maanisha ni wengi, sio mmoja. Wafalme wa majeshi wanakimbia na wanamkimbia nani? Mwanamke akae wapi? Nyumbani. Kwa nini wamkimbie? Kwa sababu huyo mwanamke ni mwanajeshi. Kwa lazima akimbize wafalme wa giza. Biblia inasema kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nani anatakiwa awakimbize? Nani anatakiwa awakimbize? Nani anatakiwa agawe nyara? Nyara ni vile vitu ambavyo gawa nyara, na hiyo ni kazi ya mwanamke, na hilo ni jeshi lililoundwa na Mungu kwa kusudi maalumu ili lipigane vita vya kiroho. Haleluya! Hebu tuliache hilo andiko kidogo, tutalirudia. Askari au mwanajeshi ni nani? Ni mtu aliyewekwa kwa ajili ya kazi maalum ya kuhakikisha tunaishi salama kwa sababu tunalo jeshi. Ndio maana utakuta askari, iwe kuna vita kusiwe na vita, anakwenda kazini, anakwenda kwenye mafunzo. Hata ukichukua maaskari wa kawaida watakwenda ofisini, watakwenda kazini. Kwa hiyo askari ni mtu aliyewekwa kwa ajili ya kazi maalum ya kuhakikisha usalama wa raia au watu na mali zao. Askari ni mjuzi wa vita, amesomea matumizi ya silaha mbalimbali za vita. Askari ni mjuzi wa vita, amesomea matumizi ya silaha mbalimbali. Tunamshukuru Mungu Kwa ajili ya amani tuliyo nayo katika nchi yetu. Na nikwambie mwanamke, ili amani iendelee kudumu, tuendelee kuliombea taifa na viongozi. Tuendelee kuomba kwa bidii zote. Kwa sababu unajua Mtanzania hatujui vita. Mtu mmoja kwetu aliokota bomu. Akakaa nalo, hajui. Baadaye akalipeleka kwa wanaohusika. Mchungaji mmoja nikakutana naye akaniambia yeye aliokota bomu la mkono, akawa analilalia kwenye kichwa hapo. Anasema aliokota akajua ameokota kitu cha thamani, akawa analala analilalia. Wakati mwingine anashika analibonyeza bonyeza. Wakati mwingine anasema, akawa ananiambia mwenyewe alikuwa anachukua kisu au wembe anataka alichane aone ndani kuna nini. Akakaa nalo kwa miezi mitatu. Mwisho akakutana na askari rafiki yake, akaona sasa hili nitakaa nalo mpaka lini? Akamtangazia dili, akamwambia bwana, nina kitu kizuri sana, uje uchukue twende tukauze, halafu tugawane pesa. Akamwambia sawa. Alipokwenda yule askari, kwa sababu anayajua, akamwambia leta hiyo mali. Asema nina mali, kumuonyesha akakuta ni bomu. Akamwambia umeishi nalo miaka muda gani? Miezi mitatu. Ulikuwa unaliweka wapi? Sasa nilikuwa naliweka chini ya mto na nilalia. Kwa sababu hatujui vita. Lakini askari ni mjuzi wa vita, amesomea matumizi ya silaha mbalimbali za vita. Askari ana mbinu za kujiokoa yeye mwenyewe na kuokoa au kusaidia wengine. Katika maaskari kuna vitengo mbalimbali au tofauti tofauti na vyeo mbalimbali. Kuna wengine ni makomando, kuna wengine ni makapteni, kuna wengine ni mameja, kuna wengine ni rekruta, kuna wengine, yani inategemea. Na kadhalika. Hata katika vita vya kiroho hapa tulipo, kuna wengine ni makapteni wa kiroho. Unajua kila unaposhinda jaribu, Bwana anakuvika nyota. Kila unaposhinda, Bwana anakuvika nyota nyingine. Kwa hiyo hapa tuna makapteni wa kiroho, tuna mameneja jenerali wa kiroho. Hapa tuna majitu ambayo hayababaishwi na wafalme, kwa sababu ni maaskari kazini wa vita vya kiroho. Haleluya! Kuna nchi, hakuna popote duniani tembea lisilokuwa na askari. Kadhalika hata ufalme wa mbinguni, Mungu alipoona mambo yameharibika, tayari dhambi imeingia, tayari kazi mambo yamekwenda ndivyo sivyo, ikabidi Mungu aunde jeshi la wanawake. Ndio maana wanawake tumepewa machozi, ndio maana wanawake tumewekewa moyo wa huruma, ndio maana wanawake tumewekewa roho ya kuomboleza. Hii ni kwa kazi maalumu. Bwana asifiwe sana. Tumewekewa moyo wa huruma. Ndio maana unaweza kumkuta mwanamke, unaweza kukuta ni mtu linapigwa, saa nyingine ni jambazi, ukashangaa mwanamke tumbo linakata, humjui, humuelewi, huna ukoo naye. Nasema uongo? Au kuwakuta watu wanalia, wanaomba. Biblia inasema, sikiliza mwanamke, nitaweka uadui. Ina maana mwanamke amesimama hapa hivi, shetani amesimama, halafu katikati Mungu akaweka uadui. Unaelewa ninachokizungumza? Nazungumza na jeshi eti, nazungumza na maaskari eti, nazungumza na wanajeshi wa kiroho eti. Mimi sijasema watu kaleta ugomvi huko duniani, hapana. Nazungumza jeshi la kiroho linalotumia silaha za kiroho, linalofukuza wafalme wa kiroho, linalofukuza mapepo katika ulimwengu wa roho. Unanielewa mpendwa? Kwa Mungu akaweka uadui. Na sasa mwanamke anaposimama, sijui nitoe mfano gani hapa, samahani, naomba nivunje utaratibu. Amesimama hapo, halafu Kinaitwa Kinaitwa nini? Kinaitwa nini? Kinaitwa uadui. Kama kuna adui asiyetaka kusamehewa ni shetani. Biblia inasema tuwasamehe ndugu zetu na wengine, lakini sio shetani. Unanisikia? Kama Mungu mwenyewe hakumsamehe alimfukuza, wewe ni nani msamehe shetani? Haya, Mungu akaweka kitu kinaitwa uadui. Na sasa huyu mwanamke anaposimama hasimami peke yake, nyuma yake kuna uzao. Unaelewa eh? Jamani, mnaelewa? Nyuma yake kuna nini? Kuna uzao. Ndio maana hakuna mwanadamu aliyekuja duniani bila kupitia tumbo la mwanamke. Halo? Tumbo la mwanamke linatoa wachungaji. Tumbo la mwanamke linatoa maaskofu. Tumbo la mwanamke linatoa viongozi. Tumbo la mwanamke. Haleluya. Tumbo la mwanamke. Ah! Kama umebarikiwa sema amina. Hebu gusa tumbo lako, sema tumbo langu limebarikiwa. Tumbo langu limebarikiwa. Ndani ya tumbo la mwanamke wanatoka mafundi mitambo. Ndani ya tumbo la mwanamke. Woo! Hata Yesu mwenyewe anakuja duniani sharti apitie tumbo la mwanamke. Haleluya. Jamani, kwa kusema hivyo sina maana na wadharau wa baba. Mimi nazungumza na jeshi. Jamani, baba zangu tunawaheshimu, lakini sisi tunawabeba tumboni, lakini sio kwamba tunawadharau, tunawaheshimu. Lakini Mungu alipokuwa na makusudi aliwapitishia kwenye tumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumbo la mwanamke. Kwa hiyo ndio maana Mungu anasema nitaweka uadui kati ya uzao wako, huwa utakuponda kichwa. Ndio maana Yesu akaja akaitwa uzao wa mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu aliyehusika wakati wa kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa ni mwanamke pamoja na Mungu. Hakuna damu ya Yusufu. Usitafasiri na wadharau wa baba, hapana. Kwani unasomaje maandiko? Wakati amemchumbia Mariamu bikira, akasikia ana mimba. Jamaa kwa kuwa ni mcha Mungu akasema, sitaki kumwaibisha, nitamtelekeza kwa siri. Akaondoka akaenda kwenye lile baraza la wazee 70, ile Sanhedrin, lile baraza la wazee wa Kiyahudi, aende kule avunje uchumba. Akiwa kwenye process hizo, malaika akamtokea akamwambia, we Yusufu, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, wala hajachanganya damu ya mwanaume yeyote. Ni mimba ya uwezo, ameletwa Yesu na Roho Mtakatifu ndani ya tumbo la Mariamu. Biblia inatuambia alimchukua lakini hakumjua. Jamani, au mimi nakosea? Akamchukua. Ndio Mungu anasema uzao wa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa asimame kwanza, avipige vita uso kwa uso na shetani. Halafu akisha kushinda na uzao wake umeshinda. Akishinda na uzao wake umeshinda. Ndio maana mwanamke ana vita vingi. Adamu hayupo, sio alikuwa wapi? Wamemenyana, wamedanganyana eti hivi Mungu ndiye aliyesema msile matunda yote ya bustani. Ndio. Na kasauti kadogo. Ehe, Mungu aliwadanganya bwana. Ilikuwa hebu jaribu tu kula. Mungu amesema tutafunguliwa macho. Ndio maana waongo wengi. Abe? Abe? Waongo wengi. Jamani, mmenichukia? Mmenichukia? Wambea wengi, wasengenyaji wengi. Unakubali eh? Unakubali? Kwani au unawasingizia jamani? Mkurugenzi na wewe umetoka huko kote, unakuja kutuambia sisi wambea.
Safari kwani Mama Rebeka, Bwana asifiwe. Yaani unasikia yule kijana Chale eti amemchumbia Mariamu. Hivi ni halali? Na unakubaliana na hiyo? Abe, lazima tufanye juu chini.
Sikubaliani mpaka kieleweke,
Yaani lazima uchumba ule.
yaani kabisa.
Sasa tufanye hivi. Lazima tumuite yule kijana, tufanyeje?
Tuzungumze naye mpaka kieleweke, haiwezekani.
Tumsomeshe ajielewe. Yaani sio amekosa mabinti kanisani.
Kwa kweli hafai.
Kwanza miguu yake
Umemuona eh?
sijui ni umbile gani hilo.
Hafanani na yule,
Yaani badala atafute namba 6.
vitu viwili tofauti,
Yaani hata sura yake hailipi.
yaani kabisa.
Yaani dada wewe acha tu. Mwambie mwenzako usilianzishe. Mwambie mwenzako usilianzishe. Unashangaa yule kijana amefuatwa, atajazwa maneno, akijazwa maneno siku mbili tatu uchumba umevunjika. Lakini kwa husika mama nani? Mwanamke. Ndio alihusika akasababisha Adamu kutolewa wapi? Akasababisha, wewe ni kijana, si ndio? Au ni baba mzima? Haya, alikuta Adamu amekaa pale, amekaa anaendelea kwa ushawishi wa mwanamke, akasababisha wafukuzwe, atoke aende kujificha machakani. Mhusika mkuu, unanielewa? Kwa ikabidi Mungu aweke vita, maana ndiye aliyelianzisha. Na kama tulilianzisha la uharibifu, lazima tulianzishe la ukombozi. Lazima tulianzishe la ukombozi. Lazima tulianzishe la ukombozi. Kwa hiyo mwanamke ndio maana ana kazi kubwa ya kumtafuta Adamu mahali alipo, aende amchukue, amrudishe kwenye Edeni katika mahusiano mazuri na Mungu wake. Haleluya. Kwa hiyo kulalamika peke yake hakutoshi. Maneno mengi hayatoshi. Umbea mwingi hautoshi. Masengenyo mengi hayatoshi. Kulalamika kwingi hakutakusaidia. Tuna kazi ya kumrudisha Adamu mahali ambapo amekimbilia, arudi katika uwepo wa Mungu. Hebu tusimame. Hebu simama. Maana hili ni jeshi sasa. Haya. Askari mguu pande. Aha. Aha, siongozi jeshi lililokufa. Mwingine unakuta anakuambia chama kimekufa. Kimekufa lini? Kama mimi ndio mchungaji wa idara hii, hujaniita kwenda kuendesha mazishi. Ulikiua lini? Ukatoa na taarifa tukatangaza. Tunasikitika kutangaza kifo cha chama cha WGI cha mahala fulani kilichotokea tarehe fulani, wahusika ziwafikie maaskofu. Hujatangaza. Unasemaje chama kimekufa? Siongozi idara iliyokufa, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa walio hai. Lazima idara iamke katika jina la Yesu aliye hai. Askari mguu pande. Kake anajeshi, sema mimi ni mwanamke wa kimataifa. Mimi ni askari wa jeshi la mbinguni. Askari mguu pande, mguu sawa, mguu pande, mguu sawa, mbele tembea. Heshima power. Haya, tukae. Mwambie mwenzako usikae hasara hasara. Usikae kiujiuji. Maana ukikaa kiujiuji utanyweka.
Ndio maana usikae unasubiri mtakatifu fulani mkatuombee, kikundi cha maombi mwende mkatuombee. Waombaji wenyewe wasengenyaji, walishatupiwa ni roho la kusengenya, wanasengenya ndio wanaanza kuomba, maombi hayaendi. Wewe umekaa tu nyumbani. Wapo waombaji, omba mwenyewe, chukua hatua mwenyewe, ukomboe kizazi chako. Chukua hatua mwenyewe, ukomboe taifa lako. Chukua hatua mwenyewe, kanisa likombolewe. Chukua hatua mwenyewe. Kama umebarikiwa sema amina. Jambazi anatembea na maneno yasiyokuwa ya kwake, ametembea kayaokota barabarani na yeye anaondoka nayo. Kwa hiyo unajikuta umbea ule unaenea, unaenea, unaenea. Usilianzishe. Kama uko nyumbani mama, ukae kianajeshi, ufukuze wafalme, ukimbize majeshi, ukimbize. Yaani unajua mwanajeshi ni mlinzi, mwanajeshi ana sifa nyingi, mwanajeshi anahakikisha usalama, mwanajeshi anaangalia wapi adui ameingia, anachukua hatua kimya kimya na kuanza kuzipiga. Siku moja naishi mpakani. Sasa nikasikia kwenye vyombo vya habari wakatangaza eti ugonjwa umetokea, ugonjwa unapita kwenye mipaka, umetokea mipaka ya Sudani, yani wenyewe unatembea mipakani tu. Nikasikiliza nikasema ehe, ugonjwa nao una macho, una miguu na masikio, unajua tu mipaka. Haya, nikasikiliza, nikatulia, sikuchukua hatua yoyote. Baadaye nikasikia ule ugonjwa tunaowatangazia sasa hivi umefika mipaka ya Busia. Mipaka ya Busia ni mpakani mwa Kenya na Uganda. Ehe. Nikasema ehe. Lakini wakatangaza wakasema hivi, tumepima kwenye vyombo tunaona ule ugonjwa unaelekea Sirari. Akili kavuji yangu. Yaani umetoka mipaka ya Sudani, umekuja Busia, sasa unajiandaa kuja Sirari. Wewe unaotembea tu mipakani unaua watu. Nikasema poa. Ikaingia kwenye maombi, zikaanza kupigwa, zikaanza kusukuma makombora. Hapo hapo walipoishia, marufuku kuendelea, maana hata wale ni watu wa Mungu. Biblia inasema silaha za vita vyetu sio za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Nikaingia kwenye maombi, sukuma makombora, sukuma makombora, niko Sirari kwenda Busia ni mbali. Natoka kwenye maombi, wanatangaza, jamani, wananchi wa Sirari msiogope, ule ugonjwa tuliokuwa tumewaambia unaelekea Sirari, sasa umepotelea Busia, umeisha, hatuoni tena. Kwa hiyo wananchi msiogope. Kwa mwanamke, Mungu kumwomba mwanamke sio polepole. Unanielewa? Unasimama wewe na uzao wako. Ndio maana nimekwambia mwanamke ana mashambulizi. Nataka nikwambie mwanamke ana shambulizi. Ndio maana wengi ni wagonjwa, wengi ndio waongo hao, wengi ndio wambea, wengi ndio wana mateso kwenye ndoa zao, wengi. Ukitazama hata kwa watu wa duniani unakuta wengi ndio hata kwenye wacheza muziki wanaokaa uchi ni wanawake. Shetani anamdhalilisha mwanamke kwa kila hali. Utakuta wanacheza wa muziki yao, wanaume wamevaa vizuri, lakini mwanamke amevaa kanguo kandani kwa sababu ana vita na mwanamke. Wengi wanaojiuza wengi ni wanawake. Kwa hiyo Mungu akamchagua mwanamke kupigana na adui shetani ambaye ni roho. Kwa hiyo vita ya mwanamke ni vita ya kiroho. Anapigana na roho zinazoachiliwa na adui kuharibu uzao wake. Vita ya mwanamke ni ya kiroho dhidi ya roho zinazoachiliwa na shetani kusukumwa kwenye uzao wa mwanamke. Unaelewa ninachozungumza? Nasema vita ya mwanamke ni ya kiroho dhidi ya roho za adui ambazo anaziachilia kuharibu uzao wa mwanamke. Ndio maana wanawake ni jeshi au ni kikosi, Kikosi cha kazi maalum. Na ndio maana kazi ya askari ni kupiga adui. Ina maana akizembea anapigwa au anatekwa na kuwa mfungwa. Kazi ya askari ni kupigana vita. Akizembea anatekwa na kuwa mfungwa. Ndio maana watu wengi leo wametekwa, hawaendi kwenye ibada za katikati ya wiki, Wamebakiza ibada moja ya Jumapili. Unanielewa mpendwa? Biashara imekuwa namba moja. Huyu mwanamke ametekwa, hajui watoto wanashindaje, hajui watoto anawaachia wafanyakazi. Huyu mwanamke ametekwa. Sikuzuii kufanya biashara, lakini lazima akili ivujiemo, ujue kuweka kila kitu mahala pake. Ndio maana Yesu akasema, ya Mungu mpeni Mungu, ya Kaisari mpeni Kaisari. Ndio unakuta mwanamke haendi kwenye chama kanisani kwake. Kwa nini haendi kwenye chama? Hawajafundisha somo la ndoa. Yaani wanawake. Yaani mama ni somo la ndoa peke yake, hakuna wengine wanaweza kukufundisha. Asipokuta somo la ndoa, hiyo semina sio nzuri. Lazima wanawake tuamke. Kazi ya askari, anaona adui alipo. Ndio maana kila mwanamke akiokoka tu ni askari, wala hakuna mjadala. Haleluya. Mwanamke ni askari mlinzi, analinda mipaka ya nchi, eneo na familia. Kulinda mipaka ya nchi, kulinda usalama, hiyo ni kazi ya wanawake. Yesu anataka tumuelekezee. Haleluya, haleluya. Unaona hawa watoto mbona wamekuwa wajinga? Hawa watoto mbona amefeli mtihani? Wewe usimlani yule mtoto. Ingia vitani, mtu akapagaliwa na pepo la ujinga. Piga lile pepo, mtoto atapona. Unaona mwanaume hajaokoka, halali nyumbani. Usivute midomo. Kuna watu wanajua kuvuta midomo. Kuna watu wanajua kukunja sura. Yaani anakukunjia sura hapa, yaani anaharibu kabisa reception yake. Unajua mapokezi ya mwanadamu ni hapa. Halo? Mapokezi ya mwanadamu, anakunja uso, anavuta midomo, yaani hata salamu, ole kwa kuku, ole kwa mbuzi, kila kinachopita kimeruka na tusi. Yote ni hasira kwa sababu baba hajalala nyumbani. Nani alikwambia ni vita ya namna hiyo? Pigana na lile pepo. Pigana na lile pepo. Halafu ufanye wajibu wako. Unajua saa nyingine watu anakukimbia kwa sababu hujui kupika. Unashangaa umepika dagaa, dagaa inakutazama. Nyanya zinacheka, kitunguu kinalia. Ukiambiwa kuja kwenye chama, watanifundisha nini? Wewe zako wanapika vizuri kama mchuzi kazito, wewe unapika nyama mpaka aagize kisu. Mama fulani niletee kisu, mwisho atakata na mdomo. Umezoea zile sera za kizamani. Nakumbuka mama yangu mimi nikiwa mdogo, tulikuwa tunapanda tule tunyanya tudogo tudogo hivi pembeni ya nyumba, akiwa anapika mboga anambia nenda mkaniletee nyanya. Naenda mnachuma mnamletea, anaweka kwenye maji, anaanza kuosha, anatumbua kwanza mbegu twa, anarusha kwenye mboga twa, anarusha kwenye mboga twa, anarusha kwenye mboga. Yaani wewe bado uko kwenye miaka 50. Dagaa inakuangalia tutafikiri kwa mziwani. Inaogelea. Toka kwenye shamba tujifunze kupika, watanifundisha nini? Hapana, hili jeshi linatakiwa maombi liamke kuangusha ngome za adui, halafu kufanya yale yatupasayo. Anamlinda mme katika maisha yake yote ili asiingie kwenye uharibifu. Hivi una habari hiyo? Abe? Una habari hiyo?
Nauliza swali, una habari hiyo? Kumlinda mwanaume asifanye nini? Abe, asiingie kwenye uharibifu. Ina maana unamlinda kwa hali zote, sio kwamba abandue mguu na wewe uweke mguu. Hatulindi kwa njia hiyo. Unamlinda kwa maombi. Halo? Unamlinda kwa maombi. Unamlinda kwa kukidhi haja za moyo wake. Ale chakula kwa wakati, afuliwe nguo. Halo? Hey. Haya, wangapi walitoka nyumbani wameaga? Mnaelewa nachozungumza? Uliaga mama? Umeaga vizuri? Wengine hawajaaga. Muuliza mwenzako, uliaga? Unahakikisha unamwacha mtu yuko sawa, ameshiba yuko sawa, unamlinda yuko sawa. Baba anaenda kwenye kambi kwa siku kadhaa, halo, yuko sawa, ameshiba. Wengine wamewaacha watu wana njaa, ndio maana hata simu hawapigiwi, hata message hawatumiwi. Wakanda maandazi wa usiku, kwa sababu kesho nasafiri, ngoja tu nikande mpaka saa 7 huko kakana na masufuria, mpaka saa 8 huko kwenye masufuria ole kwa miko, niache nioshe vyombo kwanza. Inafika saa 8, ngoja kwanza basi, kwa kuwa masaa yameenda, acha tu nianze maombi. Mwamba wenye imara, mwamba wenye imara, mtu anakusubiri. Mwamba gani huo wenye imara? Ndio naingia Baba katika jina la Yesu, nakemea mapepo hata kwa mume wangu. Haya ni mapepo. Hivi mtu akiwa na njaa anataka kula ni pepo? Jamani, nawauliza swali. Mtu ana njaa anataka kula ni pepo? Ah, huyu naye hana kiasi. Huyu na yeye hana kiasi. Ah, ngoja tu nimkomeshe. Kwanza hata nauli hajanipa ya kutosha. Mpaka saa 11, saa 12 maombi ndio yanaisha. Ngoja tu sasa hivi niache nimedeki, niache nimetengeneza, nifanye nini? Saa 2 naenda kupanda gari. Wewe wangapi waliaga? Nenda ulipe, nenda ulipe hata kama ni deni dogo. Nenda ulipe. Ukimaliza kulipa madeni, njoo uanze nimekombolewa na Yesu. Hata mbingu zinakutazama kweli umekombolewa na Yesu. Haya. Kuhakikisha usalama, unanielewa eh? Usalama wa aina zote. Unanielewa? Usalama wa aina, usalama wa aina. Haya. Usalama wa aina zote. Ndio maana katika Yeremia ule ile 31 Biblia inasema kwamba Bwana ameumba jambo jipya duniani. Nafikiri mstari wa 22 b hapo. Mwanamke atamlinda jambo jipya, kukidhi haja, kukidhi matakwa. Halo? Unakidhi haja za moyo wake, unakidhi matakwa yake. Lakini sio tu hapo, hata kumlinda mwanaume mwingine asiingie majaribuni. Halo? Asiye wa kwako. Ndio maana mimi nasisitiza idara hii, lazima tuvae mavazi ya kujiheshimu. Kwa sababu mwanamke alivyoumbwa, aliumbwa katika hali ya kuvuta. Umepanga kuongoza sifa, usiende na nguo za ajabu. Inua mikono useme ni Bwana. Aseme ni Bwana wapi makwapa? Yaani kifua nguo iko hapa, huko nyuma iko hapo. Ukiinuka, ukiinama, tayari mapokezi mengine yanaonekana. Asiingie dhambini kwa ajili yako, au usiwe kisiki cha kuangusha Mme wa mwingine. Ndio maana Mungu amekataa uzinzi, amekataa uasherati. Utasema amina kesho. Vita ya mwanamke hasa ni kuzuia makombora na mashambulizi yote ya shetani na kuziba mianya. Unanielewa mpendwa? Unanielewa? Nafikiri ukisoma hata kwenye historia ya idara yetu, uamsho ulianzishwa na mwanamke mmoja. Akaanza kuomba mpaka idara leo imeenea karibu iko dunia nzima. Na kama wanawake wenzetu waliweza, kwani sisi hatuwezi? Si walivaa magauni kama sisi? Jamani, si walikuwa wanawake kama sisi? Au na wana wenyewe walikuwa na miguu mitatu? Imefikia saa tuamke, tupigane vita vya kiroho, halafu Mungu alete uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vita ya mwanamke ni kuzuia makombora na mashambulizi. Lengo la adui ni kuleta mauti kwenye uzao wa mwanamke, lakini Yesu ndio maana alikuja akalipa deni. Ndio maana maandiko katika Yohana 10:10 Biblia inasema mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Lengo shetani anataka kumaliza uzao wa mwanamke, lakini tumepewa mamlaka kukataa maroho ya mauti, kusimama na kuombea uzao, kusimama na kuombea watu wote, kusimama na kuliombea taifa, kusimama na kuliombea kanisa, kusimama na kuombea maisha yako, kusimama na kuomba. Adui anapounda makombora ya magonjwa tunayashusha kwa jina la Yesu. Ndio maana kwenye kambi hili naamini wagonjwa, Mungu atakwenda kutenda maajabu. Uponyaji wa Bwana upo, nguvu ya Mungu ipo. Kulala usingizi na kujisahau, maana atapigwa na adui. Ukilala usingizi tu kuna kupigwa na kuna kunyang'anywa silaha. Ndio maana kuna wengi leo wamenyang'anywa silaha. Alikuwa mwombaji, Alikuwa mwimbaji, alikuwa sijui na huduma gani, anabaki tu walishanikwaza. Walinikwaza. Unaacha huduma kwa sababu ya makwazo. Uliza hapo watumishi wa Mungu, kuna mtu asiyekwazwa? Hii kazi ya Mungu utaifanya bila makwazo kweli? Yapo. Lakini Mungu anataka tuyashinde. Haleluya. Usilale usingizi. Ndio maana wanawake wengi wanavita na mashambulizi mengi kutoka kwa adui, ni pamoja na magonjwa na kadhalika. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mwanajeshi au mwanamke kumtambalisha shida hapo. Samueli wa kwanza 18:6-9. Samueli wa kwanza 18:6-9. Nisome kwa haraka na dakika chache walau nipitie pitie.
8:6-9 nayo nitasoma. Hata ikawa walipokuwa wakienda hapo, Daudi aliporudi baada ya kumua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli wa kutoka na matai na shangwe na vinanda. Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli akaghadhibika sana, na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Amina.
Wanawake vitani hawakuwepo, kuomba wako nyumbani hawakuomba, yani lolote hawakufanya, wako tu majumbani. Waliposikia kelele za shangwe, Sauli anatoka vitani, waandishi wa habari wameshasikia kwamba Daudi kampiga Goliati. Na jamani, labda mimi sijui, lakini mimi nasoma Biblia, Daudi alipompiga Goliati, jamani, si aliondoka vitani? Kwani aliendelea kupigana vitani Daudi? Aliendelea kupigana vitani? Alimuua Goliati, akachukua upanga wake na kichwa cha Goliati, akajiondokea.
Majeshi ya Israeli yakatoka sasa kuwafuatia Wafilisti. Wafilisti walipoona shujaa wao wameanguka, wakaanza kukimbia. Hawa wanakimbia, hawa wanawafukuzia. Haya, baadaye walipowashinda wale Wafilisti na kuteka zile nyara, wanatoka sasa vitani kwa ushujaa, wanatoka kwenye miji yote wamealikana. Wakatoka wanawake, nashukuru hawakutajwa hata majina yao, maana inawezekana ningefanana na jina lako. Wakatoka wale wanawake wakiimbiana, wimbo wenyewe hauna kichwa wala miguu, haumsifu Mungu popote. Jamani, si tumeusoma hapo, tumeuona. Wanaimba, anasema ehe, Sauli amewaua elfu zake na Daudi. Hivi hiyo pambio wewe ukiangalia inamsifu nani hapo? Kama sio uchonganishi tu. Halafu wanaitikiana, sauti ya kwanza, Sauli ameua elfu zake. Sauti ya pili, na Daudi kaua makumi elfu. Na kwenye besi kama walikuwepo na wenyewe wanaunguruma tu, maana kuna wanawake wanaimbaga besi eti Sauli kaua makumi kaua elfu zake, Daudi makumi elfu. Naomba tusimame. So tutapata muda, tutaomba. Yawezekana umekuja una shida, maana wengi, kwa sababu mwanamke ni askari, wengi walishanyonywa hata nguvu za kiroho. Unakuta yupo tu, mwingine unakuta alishakapoteza hata vitu vingine vya kiroho, mwingine ni mgonjwa, mwingine ni nini. Lakini kwenye kambi hili Yesu alikuwa akifanya kazi, alifundisha, alihubiri, aliponya wagonjwa. Amen. Na sisi Mungu ametuleta hapa atuponye. Hakuna kurudi na matatizo. Uwezo wa Bwana upo, nguvu za Mungu zipo, Roho Mtakatifu yupo, mponyaji yupo. Hebu tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu.
Ni mwema ambaye umetupa kuiona leo kwa upya. Tumekuwa na somo zuri mno ambalo Mungu umeliandaa kwa muda wote huu. Tulipokuwa tunaendelea kukungoja kwamba Bwana utasema nini, ndivyo ambavyo imekupendeza useme nasi kwa jinsi hii. Tunauliza neema yako kwa ajili yetu. Tupiganie Mungu wa mbingu na nchi.